Nani huyu tunaanza naye?
Wote tu ni marafiki zangu, hata sijui nianzie wapi. Kuna mmoja anaibu, naanza naye huyo huyo.
Atakuwa ameziba uso.
Anaitwa Marilyn Mushi. Huyo hapa.
Okay, sawa. Karibu sana dada. Karibu sana. Ukisimama itapendeza pia. Naam. Ehe.
Asante.
Ulikuwa unatamani kuzungumza nini katika siku hii ya leo? Unajisikiaje ambapo rafiki yako sasa tayari ameshauaga ubachela na leo rasmi anafurahia kuwa na mke wake hapo?
Binafsi nimefurahi sana. Nilikuwa namwambia amalize hili swala kitambo sana. Kwa hiyo I'm very happy. I wish you guys all the best.
Ulikuwa unamwambia ili jambo alimalize kitambo sana.
Sana, because I knew them since tunasoma na Popat. Tumesoma wote Arusha. Yeah, actually kuanzia kipindi hicho tulikuwa tunatakiwa ni amalize hili swala mapema kinyama. Lakini kazingua.
Lakini akawa kidogo mzito mzito.
Akawa analeta mambo mengi kidogo, lakini leo I'm very happy that wamefikia this situation and I know you're gonna make a good husband.
Yeah, high five. Yes. Asante sana. Na pale Arusha mlikuwa mnasoma wote?
Yes.
Okay, naambiwa ni mcheshi sana huyu bwana.
Ni kweli, lakini masuala ya shule niongelee hapa. Masuala ya shule niongelee hapa.
Sio ambaye ukidodosa kidogo lakini ukiachuja.
Alikuwa anapenda sana darasa. Alikuwa anapenda sana darasani, alikuwa anaingia vipindi sana.
Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana shule.
Yes.
Safi sana. Asante sana. Asante dada. Nani tena tunaenda hapa Popat?
Melin.
Okay, sawa. Asante sana dada. Thank you so much.
Asante Melin kwa kunibeba. Dada yangu Laura,
Dada Laura tafadhali, dada Laura.
tuko wote kazini. Amependeza sana, nimefurahi amekuja. Karibu dada Laura.
Okay, karibu dada Laura. Dada Laura, ulitamani kuzungumza nini katika siku hii? Tumezoea wazazi tu ndio ambao wanazungumza, lakini tunawasahau marafiki ambao wanakuwaga na mazuri sana kwa ajili ya maharusi wetu.
Mimi napenda kwanza, napenda kuwapa hongera kwa hili jambo walilofanya. Mnaliona ni dogo ila ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuwaambia, Mungu azidi kuwabariki, muwe na ndoa yenye amani na upendo, muwe na watoto wa kike na wa kiume, ikiwezekana mapacha pia.
Amen. Mungu awabariki sana. Kama umemfahamu vyema Popat, kitu gani ambacho kinamfanya Popat awe na furaha sana?
Property. Property kwa ujumla ni mcheshi. Na akikuona umekasirika anataka ucheke. Kwa hiyo atakuchekesha tu. Kitu ambacho Popat kinamfanya awe na furaha, kazi yake ikienda vizuri, especially akiwa kazini.
Atakuchekesha.
Anafurahi sana. Na ni mtu ambaye ya, na ni mtu wa
Ni achiever. Ambaye akiachieve anafurahi sana mambo yake yanavyokuwa yananyoka.
sana, na ni mtu ambaye anapenda kazi vibaya mno.
Chapa kazi. Asante sana, asante sana dada yetu. Mungu akubariki sana, na bila shaka maharusi wetu wanafurahi kukuona hapa. Nani tunamaliza naye?
Kumaliza naye Zairi yuko wapi? Anyway, yupo Rahimu hapa.
Yes.
Naye ni rafiki yangu sana sana sana.
Rahim, karibu sana kwa uchache.
Karibu sana kwa uchache.
Rahim, huyu mtaalamu anashabikia timu gani?
Asante sana kwanza. Mr. Popat ni shabiki mzuri sana Manchester United.
Ni shabiki wa Manchester United. Man U mpo? Piga kelele moja, piga kelele moja, piga kelele moja Manchester United.
Mimi ningependa kumzungumzia Mr. Popat Prakashi kwa sababu nimefahamiana naye kazini na amekuwa ni rafiki yangu wa karibu sana, tumesaidiana sana. Ningependa kumzungumzia katika upambanaji wake. Bibie, mimi naomba nikuahidi kitu kimoja. Umepata mwanaume mpambanaji, anajua kutafuta pesa. Popat ni mzuri sana kwenye kutafuta pesa. Ikifika kwenye swala la pesa, namkubali sana my brother. Kwa Popat, hongera sana ndugu yangu, na sisi wengine tunafuata huko ulikofika wewe. Naamini utanisupport sana, umekuwa kunishauri sana. Asanteni sana.
Sasa unakwama wapi bwana Rahim?
Asante sana mabibi na mabwana, ni furaha hiyo, baraka kutoka kwa marafiki zao na maharusi. Basi